Ndugu mgeni rasmi, Shirika la Viwango Tanzania limeandaa mafunzo haya maalum. Naita maalum kwa sababu utoaji wa mafunzo TBS ni moja ya majukumu yetu, lakini haya mafunzo yanakuwa maalum na ni ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo serikali kupitia hiyo wizara imeagiza TBS iandae mafunzo haya kwa wazalishaji, wauzaji na wasambazaji wa mafuta ya kula katika mikoa yote Tanzania. Mgeni rasmi, katika kutekeleza agizo hili, TBS kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na TAMISEMI tulishaanza mafunzo haya katika kipindi tangia Septemba hadi Desemba mwaka uliopita 2020. Mafunzo kama haya yalishafanyika katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma. Vile vile kwa wakati huu ambapo sisi tuko hapo, mafunzo haya yanaendelea sehemu nyingine katika mikoa ya Njombe na Iringa na vile vile Songwe. Kundi hili tutakwenda na Songwe. Kuna kundi lingine linafundisha Njombe na Iringa. Katika mafunzo haya washiriki watapewa elimu juu pamoja na mada nyingine, utangulizi wa mafunzo na vile vile kuhusu kanuni bora za uzalishaji, kanuni bora za usafi, matakwa ya viwango na madhara ya kuuzia mafuta ya kula kwenye jua, namna bora ya kuhifadhi, ufungashaji bora na taarifa za msingi kwenye vifungashio vya bidhaa za mafuta na bidhaa nyingine mbalimbali. Vile vile washiriki wataelimishwa juu ya taratibu za usajili wa bidhaa za vyakula na vipodozi na majengo, kazi ambayo awali zilikuwa zikifanywa na iliyokuwa ikiitwa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Kama unavyofahamu, kwa wale ambao wanajua au kama watu bado hawana taarifa, ni kwamba kumekuwa na mabadiliko ya uhamishaji wa kazi ambazo zilikuwa zikifanywa na iliyokuwa ikiitwa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, sasa hivi inaitwa TMDA. Yeye itahusika tu na masuala ya dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo pia mafunzo haya yataenda sambamba na utoaji wa elimu maeneo ya kwenye masoko na vituo vya pembezoni mwa barabara kuu ambazo wauzaji wengi huwa wanauza mafuta ya kula. Ndugu mgeni rasmi, Shirika la Viwango Tanzania litaendelea kutoa mafunzo ya namna hii kwa wazalishaji, wauzaji na wasambazaji wengine mafuta ya kula kwa utaratibu huu. Tunaomba washiriki watambue mchango huu na kushiriki vyema wakati wote wa mafunzo, ikiwa ni pamoja na kuwa wasikivu, kuuliza maswali pamoja na kutoa maoni yao kuhusu mada mbalimbali zitakazowasilishwa kama nilivyokwisha zitaja hapo awali.
Pia mafunzo haya yataendana sambamba na utoaji wa elimu maeneo ya kwenye masoko na vituo vya pembezoni mwa barabara ambapo wauzaji wengi wanauzia mafuta ya kula. Ndugu washiriki, pia nimefahamishwa kuwa tutakuwa na watoa mada kutoka TBS, Wizara ya Viwanda na Biashara, SIDO, Ofisi ya Biashara, Afya na Maendeleo ya Jamii, Wakala wa Vipimo na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA. Hivyo niombe washiriki mtumie vizuri fursa hii ya uwepo wa taasisi hizi katika mafunzo haya, kwa maana hizi ni kati ya taasisi zinazogusa mahitaji yetu katika uendeshaji wa shughuli zetu za ujasiriamali au za kibiashara kwa ujumla. Ndugu washiriki, uongozi wa mkoa unaamini kuwa mafunzo haya ni njia mwafaka ya kuleta tija zaidi katika juhudi za kuliletea taifa letu maendeleo ya haraka kulingana na fursa zilizopo hasa kwenye sekta ya viwanda, kilimo, biashara na maeneo mengine mengi. Mafunzo haya yamekuja kwa wakati mwafaka ambapo serikali imeazimia kwa dhati kabisa kuendeleza viwanda ili kutoa ajira katika kada mbalimbali pamoja na kuwezesha bidhaa zetu kushindana katika masoko ya ndani, kikanda na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu washiriki, kimsingi wajasiriamali wote nchini ni pamoja na wazalishaji, wauzaji na wasambazaji wa mafuta ya kula wametambulika kuwa sehemu ya washiriki katika kukuza uchumi wa taifa letu kwa sababu wanao mchango mkubwa katika kukuza pato la taifa na kutengeneza ajira ya wananchi walio wengi. Ndugu washiriki, mafunzo haya ni Uthibitisho wa azma ya serikali kupitia taasisi zake katika kufanikisha malengo ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, na kwa hili tunaona mwelekeo mzuri sana chini ya usimamizi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo tumeweza kutoka katika uchumi wa chini na sasa tumeingia katika uchumi wa kati. Kwa hiyo nitoe rai kwenu nyie washiriki wa mafunzo haya kwamba nchi yetu kufikia uchumi wa kati iwe chachu ya kufanya tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa, yani tusibweteke, sambamba na kauli mbiu ya hapa kazi tu, ili uchumi wetu uendelee kukua na hata tufikie ngazi ya kuwa moja ya nchi zenye uchumi mkubwa duniani.
Tumeona kwamba katika sekta hii ya mafuta kuna changamoto ya utunzaji wa mafuta na usalama hasa wa mafuta ya kula. Kama unavyojua ni chakula ambacho kinatumika kwa wingi na Watanzania wengi, hivyo tunatakiwa kutilia mkazo kama taasisi ambayo ina dhamana ya kulinda mlaji na mtumiaji wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo sisi kama Shirika la Viwango Tanzania tumeona tuwasiliane na hao wadau, tuwapatie mafunzo juu ya utunzaji salama wa haya mafuta ili au hata uzalishaji wa haya mafuta ili mtumiaji anapokwenda kutumia asipate madhara yote. Kwa hiyo hawa tunaamini kwamba watakaopata mafunzo haya watakuwa mabalozi, watawafundisha na wengine juu ya uzalishaji unaozingatia viwango na usalama wa mafuta haya, hasa kwa kuzingatia uhifadhi ambao unazingatia usafi na utunzaji bora wa mafuta haya. Changamoto ya vyakula vyote kwa kweli, kama visipohifadhiwa vizuri au visipozalisha kwa kuzingatia viwango, kunaweza kuwa na madhara kwa mtumiaji. Ndio maana tunawasisitiza wazalishaji wote kuzingatia viwango, na hasa wa sekta ya mafuta. Kama unavyojua, mwingine anaweza kana anazalisha katika mazingira ambayo sio rafiki. Hata ukiingia kwenye hicho kiwanda, ule uchafu unaokutana nao, kwa kuangalia tu hata bila kupeleka katika maabara, unaweza kujua kwamba haya mafuta hata ni mtumiaji akitumia, usalama wake ni mdogo. Kwa hiyo tunataka kuwafundisha, hatuwafundishi kiutaalamu kwamba sio wana sayansi hawa, lakini katika mazingira yao ya uzalishaji wahakikishe kwamba wanazalisha kwa kuzingatia viwango na usalama. Na maafisa wetu huwa wanapita uzuri viwandani na kuwapa maelekezo ya msingi ambayo yanamwezesha huyo mzalishaji kuzalisha kwa kuzingatia viwango, hata kama hana elimu yoyote, lakini kama kiwango kinazingatiwa anaweza kuzalisha kwa kuzingatia viwango. Na muuzaji pia ahakikishe kwamba yale mafuta yanahifadhi katika mazingira salama, ili hata mnunuzi anapokuja kununua anakuta yale mafuta katika hali ile ile ya ubora ambao umezalishwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.